بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أما baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika risala yetu fil wudhu'i wal ghusli was salah li Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, leo tutaangalia katika ashya'u makruhatun fi salah, mambo yaliyo makruhu ndani ya sala, mambo yaliyo karaha kuyafanya ukiwa ndani ya sala. Qala Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, yukrahu fi salati al-iltifatu bir-ra'si au bil-basar, ni karaha ndani ya sala kugeuza kichwa au macho. Yukrahu fi sala, ni karaha ndani ya sala aliltifatu birra'si au albasar, kugeuza kichwa huku na kule au macho. Ukiwa ndani ya sala hautakiwi ugeuze kichwa na wala kugeuza macho. Fikiri kugeuza kichwa, mtu akageuka moja kwa moja akiwa katika sala, kugeuza kichwa huku au huku. Walbasar nile ni asirqu nadhari, asariqu nadhar, yani mtu ni mwizi wa macho, mwizi wa kuangalia, yani anaangalia mtu kwa kuibia ibia, anatazama kwa pembeni, amekaa lakini akawa anageuza macho hivi upande wa kushoto au upande wa kulia, anaibia ibia hivi. Ni katika mambo yaliyokuwa karaha, ni khainatul a'yun, ni khiana ya macho hiyo, ni jambo lisilofaa ndani ya swala. Fa amma raf'u al-basar ila as-sama'i fa haramun, ama kunyanyua macho kuangalia mbinguni ndani ya swala ni haramu moja kwa moja. Fa amma raf'u al-basar ila as-samai fa haramun, ama kunyanyua macho kuelekeza mbinguni ukiwa ndani ya swala ni haramun, haifai. Na juu ya haya tuendapo na kauli hii na maelekezo haya, tunafika mpaka pale pahala ambapo watu wanaotoa salamu na wakageuza vichwa vyao kuangalia juu chini, alafu wakageuza kichwa kuangalia upande wa kulia, akageuza uso. Yaani mtu akasema assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Si wapo watu wanafanya hivyo? Ni khata, kwa sababu ukishafanya hivi maana yake tayari an-nadhar ila as-sama, arrafu al-basar ila as-sama, fa haramu, ni haramu. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kufanya hivyo, na si kwamba kwa vile uko ndani ya unatoa salamu bwana, hapana, bado sala haijaisha, kwa maana uko ndani ya sala. Kwa hiyo bado ni haramu kwako wewe kunyanyua macho na kuangalia mbinguni, haramu. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza. Umefahamiana vizuri hapo?
Kwa hiyo anasema fa amma raf'u al-basari ila as-samaa fa haramun, ama kunyanyua macho kuelekeza mbinguni ni haramu. Hilo jambo la kwanza. Lakini pia yukrahu fi salah, ni karaha ndani ya swala alabathu walharakatu lighairi haja. Alabatha ni kuchezea chezea vitu. Alabath ni kuchezea chezea vitu, yani mfano mtu yupo ndani ya swala, mara amejishika ndevu kidogo, mara amejiwasha huku kidogo, mara pua hii, mara haiwashi lakini bado yani mtu katika hali kama mtu kuna huku kidogo, yani hii al-abath anaweka vizuri kofia yake kidogo wakati wote, anaweka kofia hivi, msogeza mbele, anarudisha nyuma, mara si kanzu hii kosi zimekaa nini kidogo, basi ni vitu ambavyo ni mchezo ndani ya swala. Kwa hiyo ni jambo ambalo lisilofaa. Al-abath, kucheza cheza au kuchezea chezea vitu katika swala. Al-abathu wal harakatu li ghairi haja, na pia harakati zisizokuwa na haja yoyote, na harakati zisizokuwa na haja yoyote ni jambo la lisilofaa katika swala, ni karaha, ni karaha. Kukiwa na haja kama harakati za kutembea, kuna haja maalum, mfano mtu anasogea mbele kufuata sutra, haina budi atatembea kwa sababu ya dharura hiyo, atatembea kwa sababu hii ina haja maalum kutokana na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. La yusalli ahadukum illa ila sutra, kama qala sallallahu alaihi wasallam, asiswali mmoja wenu isipokuwa aswali kwa kuelekea sutra, kinga. Yani ile sutra ni sitra ambayo inamzuia mtu na kuharibiwa swala yake au kupatikana nuksani katika swala yake, mapungufu, sije watu wakaitia dosari. Kwa hiyo utasogea ili uwe karibu na sitra. Kufanya hivyo mafi mani, hakuna kizuizi, jambo lenye kufaa. Lakini pia wayukrahu fi salati, na ni karaha pia ndani ya sala, istishabu ma yushghilu, kuwa pamoja na kitu chenye kumshughulisha, kuwa na kitu kinachomshughulisha. Yani yuko ndani ya swala alafu yuko na kitu ambacho kinachomshughulisha. Kashai thaqila, kashai thaqili walmulawwani bima yulfitu an-nadhar, kama mtu kuwa anasema thawbul athaqil, kashai thaqil, kama kitu kizito mfano, kashai thaqil, kama kuchukua kitu kilichokuwa kizito. Yani wewe una swali afu mbeba begi afu limekuelemea mgongoni, alafu wala hakuna sababu ya kufanya hivyo, sio kama kuna dharura yote. Mfahamiana vizuri umechukua kitu ambacho kizito kinakupa shida huko ndani ya sala. Kashai thaqila, kashai thaqili, kama kitu kizito. Walmulawwan, au kitu chenye rangi. Walmulawwan, au kitu chenye rangi, kitu chenye rangi ambacho bima yulfitu nadhar, kinachoweza kumgeuza mtu kutazama, yani maana yake mtu anakuwa anashughulishwa nacho. Jazakallahu khair. Umefahamiana vizuri? Yaani mtu anashughulishwa kwa sababu ya kitu hicho. Mfano mtu amevaa nguo Yenye michoro michoro, anaposwali huwa inamshughulisha wakati mwingine kuitazama tazama, sio? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kupewa zawadi ya kanzu, akavaa akaenda kuswalia. Wakati anaswali ile nguo ikawa inamshughulisha, mikato mikato yake ile michoro michoro yake iliyopo katika ile nguo iko ndani ya swala. Sasa ikawa akijiangalia inamshughulisha sana. Alichofanya alipofika nyumbani, akaivua ile kanzu akaikunja vizuri, kamuita mpelekee fulani, bwana, hii kanzu hii alinipa zawadi, mwambie anibadilishie anipe nyingine. Tumefahamiana vizuri? Mwambie anibadilishie anipe nyingine, kwa sababu lengo lake ni kupata thawabu ya kufanya ya kutoa. Angalia hali jinsi ilivyo. Ingekuwa zama hizi huyu aliyetoa angefanyaje? Allahu almusta'an. Angetoa maneno mabaya sana, au sivyo? Lakini ni katika akhlaki za Kiislamu pia inafaa. Sawa, yani kuwa mkweli. Kuwa mkweli. Na ndio maana tunasema pia zile ayami al-a'yadi an-nasrani, mfano yale masiku ya Idi yale ya kinasara yale, si watu majirani wakati mwingine, hasa katika maeneo ambayo watu wana mchanganyiko mchanganyiko, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, si ndio? Mara majirani na nini, huyo akikuletea chakula walichopika kwa mnasaba yao, anakuletea chakula, wewe unasema mimi bwana, sisi Waislamu bwana hatuli vyakula hivyo, nakwenda kufukia. Maana yake nini sasa? Asikuletee tena? Mwambie kwamba sisi Waislamu ni haramu kula vyakula mlivyopika juu ya mnasaba wa sikukuu zenu nyinyi. Kwetu sisi ni haramu kula vyakula vyenu. Katika masiku mengine tu hakuna tatizo, lakini kula chakula mlichokiandaa nyinyi kwa ajili ya sikukuu zenu, sisi kula katika tamaduni za Kiislamu kwa itikadi ya Uislamu ni haramu kufanya hivyo. Kwa hiyo mwambie tu ukweli kwa kauli nzuri tu, kwa kauli nzuri tu. Kama ni jirani yako ambaye sio Muislamu, ambaye haupigi vita Uislamu, kunakuwa na mchanganyiko na katika hali namna hiyo, sio? Kwa mkweli. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mimi hii inanishughulisha hii, mwambie anibadilishie, nipe nyingine. Kwa hiyo kadhalika kuwa ndani ya swala ukavaa nguo kama hiyo, na wakati mwingine manguo yenye picha, kwa sababu as-suratu fa haramu, picha ni haramu. Kwa hiyo hii nayo vile vile tunatakiwa tuliangalie vizuri. Alafu vile vile sio lazima aseme shekhe tu, maana kila mmoja anaangalia ikitokezea mfano kama hivyo, mtu amevaa nguo yenye picha anamtazama shekhe. Hata wewe pia sema bana, shekhe, hii nguo hii ina picha hii, sasa kuswalia sio jambo zuri. Si tunaelewana vizuri? Si dini nasiha bana, au sivyo? Dini nasaha. Allahu musta'an. Kwa hiyo wayukra ni jambo ambalo ni karaha kuvaa nguo au kitu chenye rangi, na ndio maana katika Uislamu katika misikiti haifai mbele ya msikiti kuweka kitu chochote ambacho kitawashughulisha watu ndani ya swala. Unaona wakati mwingine baadhi ya misikiti unakuta makalenda yako msikitini, yako mbele, yamewekwa mbele kibla, au sivyo? Saa iko mbele huku. Sijui michoro michoro fulani maneno yale, mfano la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, zimechorwa kwa mitindo mitindo hivi, nakshi nakshi, katika hali kama hiyo. Muzakhrafa ni katika vitu ambavyo vyenye kuwashughulisha watu. Kwa hiyo makuruhu, si tunaona vizuri eh? Ni vitu ambavyo ni karaha kuweka. Wengine wanadaiwa kodi, ukiangalia hivi leo ni tarehe 28 leo tayari ushampata tabu, au sivyo? Anajua hapa bado siku mbili. Sasa usiku wa deni Au chelewi. Sasa hapa ninaingia wapi hapa sasa? Kwa hiyo tayari umeshamhamisha tena katika swala. Amehama jumla katika swala. Sasa huyo mtu akipitiliza kwenye rukuu huyo akanahusidia moja kwa moja, tutamlaumu. Shida hizo zinapatikana kwa sababu wewe ndio ulisababisha ulioweka huko mbele. Kwa hiyo vitu ambavyo yultafitu an-nadhar ila almusallina vitawageuza watu kutazama tazama wale wanaoswali. Ni karaha kuwekwa mbele ya msikiti, kuwekwa msikitini katika vitu kama kalenda. Haya mtakuweka wekeni nyuma, au wekeni kama saa basi wekeni hivyo nyuma, au kutani upande huu au upande huu. Sawa, sio haramu kuwa na saa msikitini na kadha. Maana watu wakiangalia msikiti wetu sasa wanaona mbona hamna saa hata hamna nini? Hapana, hawajapatikana tu watu wa kuleta saa hapa msikitini, au sivyo? Na kuwa na saa ni vizuri, lakini hata pale unaweza kuweka, au pale mtu akiingia anaangalia saa ngapi, akiingia anaangalia saa, lakini sio huku mbele huku, ni jambo lisilofaa. Kwa hiyo kashai thaqili, kama kitu kizito, walmulawwani, na rangi rangi, yani vitu vyenye rangi, michoro michoro, bima yulfitu an-nadhar, vinavyogeuza watu kutazama. Lakini pia wayukrahu fi salati, na ni karaha ndani ya sala, atakhassuru katika swala, ndani ya swala pia ni haramu atahassur. Atahassur maana yake nini? Anasema wa huwa wad'u al-yadi ala al-khasira, wad'u al-yadi ala al-khasira, kuweka mkono kiunoni. Tumeelewana vizuri? Uko ndani ya swala au kashika kiuno namna hii au kashika hivi, la, haifai kushika kiuno. Kwa ni katika vitu ambavyo ni karaha atakhassira, kushika kiuno ukiwa ndani ya swala. Kwa hiyo haya amefupilizika katika mambo yaliyokuwa ni makruhu fi sala, ndani ya sala ni vitu ambavyo vilivyokuwa karaha, akavitaja vitu hivyo ndani ya sala, kwa sababu karaha ni jambo ambalo halifai kulifanya, ni karaha. Haya ni jambo ambalo kuacha kwake linapendeza. Na wakati mwingine kuna mambo ambayo watu wanayafanya katika miongoni. Hapa Sheikh amefanya taksir, yani kwa ufupi ile ikhtisari. Kuna vitu vingine kama mfano ukiwa ndani ya swala mtu ukala kitunguu, sawa, ni karaha ndani ya swala. Haya sasa ni matendo yanayofanywa na mtu katika hali kama hiyo, katika miongoni mwa vyakula. Umeingia kuja kuswali msikitini, umetafuna mathalan kitunguu saumu, tafuna kitunguu saumu alafu mkuja kuswali salatul jamaa, haifai, ni karaha kufanya hivyo. Unaelewana vizuri jamani? Kwa sababu unaonaje ukisema amin, aliyekuwa pembeni yake habari yake inakuwaje? Mtume sallallahu alayhi wasallam akakataza. Na kadhalika albasalu kitunguu maji, athaum au albasal, kitunguu saumu au kitunguu maji, haifai kutafuna alafu kwaje msikitini kusali swala ya jamaa. Na kadhalika vinaingia vile vyakula ambavyo vinakuwa na harufu kali. Umekula kitu ambacho kinakuwa na harufu kali, unaweza ikawa kitu ni halali, ni mubaha au sivyo kula, lakini harufu yake kwa asiye kula, kwa mtu ambaye hajakula wakati huo, inaweza ikabadilika kwake ikawa mbaya. Tena hata yule ambaye anatafuna kitunguu saumu, yeye anatafuna kitunguu saumu, lakini akisikia harufu hiyo kutoka kwa mdomo wa mtu tayari inakuwa mbaya. Iko hivyo tu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatakiwa Kuchunga sana haya na mengine ambayo Sheikh akuyataja na kadhalika. Haya, tuingie katika ashiyaun mubtilatun lis-sala, mambo yenye kuharibu sala. Naona tusome kabisa na hayo. Tubtilu salatu, yanaharibu sala, inaharibika sala. Tubtilu salatu, inaharibika sala bil kalami al-abda, kwa kuzungumza, kwa kukusudia kuzungumza. Bil kalami al-abda, kwa kukusudia kuzungumza. Yani mtu ukazungumza kwa kukusudia kabisa, sio kama bahati mbaya au umekusudia kuzungumza. Wa in kana yasira, hata kama ikiwa neno jepesi, neno dogo, hata kama ikiwa neno dogo, lakini umezungumza mambo ambayo la yasluhu fi salah, haifai ndani ya swala kuzungumza neno hilo, basi swala yako ni basi kufanya hivyo ni jambo ambalo linabatilisha saumu, linabatilisha swala, swala yako inaharibika. Bilkalami alabda, kwa kukusudia kuzungumza, wa in kana yasira, na hata kama ikiwa neno dogo. Watabtulu salatu, na inaharibika swala bilinhirafi anil qiblati bijamii albadani, kwa kugeuka kukiacha kibla kwa mwili wote. Swala inaharibika kwa kugeuka kukiacha kibla, yani maana yake kugeuka na ukakiacha kibla, kutoka kibla kwa mwili wote. Bijamii albadani, kwa mwili wote. Kwa maana umesimama ndani ya swala hivi umeangalia kibla, alafu ukageuka kaangalia kusiko kwa kibla, kibla kwa mgongo, pale pale swala imeharibika. Aliltifatu bil arrasi walbasal makruh, si ndio? Kugeuza kichwa huku na huku na macho ni karaha, ila ukigeuka mwili mzima swala pale pale imeharibika, lakini bila dharura. Kama ukiwa kuna dharura inaondoka sasa hukumu hii. Umeelewana vizuri? Wadharuri tubihu almahdhurat, jambo la dharura linahalalisha jambo la haramu lililokatazwa. Una swali huko unakimbia, kuna dharura imejitokeza, nenda huko una swali kama salatul khawf. Watabtulu salatu, na inaharibika, na inaharibu swala kadhalika. Swala inaharibika bi khuruji arrihi min duburihi, kwa kutoka upepo katika duburi yake, kutoka upepo katika duburi yake. Maana yake nini? Yani kwa kujamba, yani kuhuduth. Sawa? Swala inaharibika papo hapo. Yani ukiwa ndani ya swala, hata kama ungekuwa katikati ya safu, unaona vizuri, usije ukaanza kujiuliza uliza, sasa mimi nitatokaje hapa? Ah, basi bwana, ngoja niendelee tu bwana, baadaye nitaenda kutawadha. Haramu. Ukiswali na hali ya kuwa udhu umeharibika, alafu ukaendelea kuswali, mustahzi'u fi din, hukumu yake ni murtad. Yani wewe unafanya istihzai katika jambo la dini. Al-amru fi dini ad-daruri, jambo la dharura katika la lazima katika dini, wewe unalifanyia mchezo. Yani hukumu yake wewe unatoka kwenye Uislamu. Unaelewana vizuri? Umenielewa hapo? Yani kwa maana mtu amejamba, nasema hivyo nielewe vizuri tu. Wewe katika sala ukapata na jambo kama hilo, alafu kasema ah, huyo niendelee tu bwana, lakini baadaye nitakwenda kutawadha, alafu kile kitendo cha kuendelea na matendo ya swala mwanzo mpaka unamaliza swala, hukumu yako wewe umefanya istihzai katika dini, umefanya mchezo katika jambo la dini. Sawa? Sasa mwenye kufanya istihzai katika jambo la dini hukumu yake ni murtad, ametoka kwenye Uislamu, awe imamu awe maamuma. Baada tu Ya kupatwa na hali hiyo, nyanyuka hapo hapo, toka nenda nje. Usiendelee hata tendo moja. Na usije ukajikuta wewe imamu ndio sasa ndio kwenye sijida sasa unafanyaje? Sema dah, ngoja niwainue tu watu afu nitoke zangu. Hapana, hapo hapo kwenye sijida nyanyuka ondoka zako. Tumeelewana vizuri? Hapo hapo kwenye sijida umepatwa na jambo hilo, nyanyuka hapo hapo bila kusema takbira. Maanake kitendo muda wa kupata jambo hilo tu pale pale swala imefanya nini? Imeharibika. Usiongeze hata step moja. Tuelewane vizuri. Yaani hata step moja usiongeze. Usivuke ngazi yoyote ukaenda ngazi nyingine. Nyanyuka hapo hapo mubashara. Nenda zako nje. Watu watakaa kwenye sijida hivyo hivyo. Baada ya kuona kitambo kimeongezeka, mbona sio ni tofauti na hali ya kawaida, hawa waliokuwa mbele hapo wanaruhusiwa kwao ni matendo ambayo ni al-amalu yasir la tubtilu sala, kuchungulia yani kuangalia imamu ambaye tuna nini mbona, afu arudi tena. Kama kuna bado yupo tu kwenye sijida, sijida yake tu imekuwa ndefu, nyinyi mnaendelea hivyo. Mkiinuka mkiona kwamba imamu hayupo tena, huyu aliyekuwa mbele maana ndio mwenye hali, mwenye haki hiyo, huyu watu Allahu akbar, ataendeleza swala hapo hapo, sawa? Taendelea Allahu akbar, Allahu akbar, kisha Allahu akbar, atasimama, alafu natoka step kwenda mbele pale kukaa sehemu ya imamu. Unaelewana vizuri? Haya, hapo amepata na jambo kama hilo. Je, amekufa? Sawa? Hivyo hivyo imamu mkimwangalia hapa mbele mnaona amegongoka, imamu huyu hapa yupo katika hali nyingine hiyo, kama si maradhi huyu almaut. Huyu aliyekuwa mbele ataendeleza swala. Usifadhaike useme sasa tufanyaje? Jamani, ukavunja swala. Ya subhanallah. Endeleeni na jambo la Allah. Hapo hakuna kuvunja swala. Sio ukasema kama wewe unampenda zaidi imamu kuliko jambo la Allah. Hapana. Hilo jambo la kisheria halivunjwi. Alafu kitu kingine, imamu anapopatwa na jambo lolote, wewe unapolazimika kutoka kwenda mbele katika sehemu ya imamu na kuendeleza, si kwamba ukifika pale ndo stau. Sasa inakuwaje sasa? Yaani wewe baada uendeleze pale alipoacha imamu, sio? Unaanza tena haya, stau. Ina maana ile swala imeharibika au vipi? Anaanza tena mtu Allah takbiratul ihram, Allahu akbar. Hapana. Wewe endelea na swala ile ile. Wewe si ulikuwepo hapa imamu wakati utatokea anaanza huko hapa, au sivyo? Wewe endeleza pale pale alipoishia imamu, wewe endelea pale pale, usianze tena kuvunja swala. Swala tunasema hivi, sheria ya swala ukishasema Allahu akbar, hapa huruhusiwi kuvunja swala hii. Yaani hata swala ya sunna unasema pale, usio ukasema Allahu akbar, unasema swala ya sunna, alafu ikakujia fikra aki basi bwana. Ya subhanallah. Faharamu kufanya hivyo mpaka umalize swala, ila lipatikane jambo la kufanya kuwa hii swala yako hii imeharibika, ndio utaacha sasa, utaenda kwa swala hiyo itakuwa imeharibika. Tumeelewana vizuri jamani? Kwa kubatilika udhu na kadhalika ambayo yanayoharibu swala. Haya, tumalizie. Aha. Kwa hiyo anasema watubtilu salatu, na vile vile inaharibika swala bikhuruji rihi, kwa kutoka na upepo, min duburihi, katika duburi yake, wa bijamii ma yujibu alwudhu'a, na kwa kupatikana kwa yote ambayo yanawajibisha udhu, awil ghusla, sawa awil ghusli, au ya kuoga au mambo ya kuoga. Kupata na jambo lolote ambalo linawajibisha udhu au linawajibisha kuoga, linaweza likapatikana kuwajibisha kuoga hapo hapo kwenye swala yako, si ndio? Pale pale swala imeharibika. Lakini pia watabtulu salatu, na vile vile inaharibika swala Bil harakati alkathira, kwa harakati nyingi, almutawalia, zenye kuendelea, lighairi dharura, pasi na dharura yote. Swala inaharibika kwa harakati nyingi zenye kuendelea pasi na dharura. Tumeelewana vizuri? Ukatembea ukafanya hivi bila dharura yote ya msingi, haifai. Labda kupatikana dharura kufanya wewe ufanye hiyo harakati yako hiyo. Harakati nyingi, mchezo mchezo, ufanye hiki mara kidogo hivi mara hivi. Lakini kadhalika watabtulu salatu, na swala inaharibika vile vile bidhahiki, kwa kucheka. Ukiwa katika swala afu ukacheka pale pale, swala imefanya nini? Imeharibika. Wa in kana yasira, hata kama ikawa kucheka kwenyewe ni kudogo, cheka kidogo tu, maadamu kuwa umecheka huko ndani ya swala, swala yake imefanya nini? Imeharibika papo hapo. Wapo walizungumza ahlul ilmi kwamba illa tabassum, isipokuwa tabassum huko kwenye swala, mfano ikakuja hali ya kufanya nini, ya kutabasam, inatokezea wakati mwingine vikatokea vitu vikakusababisha hivyo, si ndio? Mfano unaswali na watoto wakati mwingine hapo unaweza akatokea mtoto pia akaingia hapo akafanya vimbwanga hapo mbele hapo, wewe mwenyewe ukashangaa, au sivyo? Ikakujia tu hali ya kibinadamu, sio? Basi haiharibiki swala yako, ila kucheka, alkahkaha aldhahiki, kucheka kule kama kucheka, swala inafanya nini? Inaharibika. Haya, wa in kana yasira watabtulu salatu, na kadhalika inaharibika swala idha zada fiha ruku'an, pindi atakapozidisha ndani yake rukuu. Sawa? Mfano mtu akaamua tu kwamba leo bwana nataka nirukuu mara mbili, au sio? Sema leo nataka niite new model leo. Karukuu ya kwanza, Allahu akbar, samia Allahu liman hamida, au kasangwa nyongeza nyingine kwanza, au sivyo? Pale pale swala imeharibika. Kwa hiyo idha zada fiha ruku'an, pindi atakapozidisha rukuu au sujuda au akazidisha sujud, au qiyaman au akazidisha kisimamo, au qu'udan au akazidisha kikao, mutaammidan dhalika, hali ya kuwa amekusudia hilo, hali ya kuwa amekusudia hilo, amekusudia kufanya maksudi, akaamua tu kwa sujudi mara tatu, akaamua kufanya hivyo, swala pale pale imeharibika. Lakini pia watabtulu salatu, na inaharibu swala vile vile, swala inaharibika bimusabaqati al-imami amda, kwa kumtangulia imam maksudi, kwa kumtangulia imam maksudi, kwa kusudia kumtangulia imamu. Tunasema kwamba watu wakati mwingine wanakusudia kivipi? Kwani kuna haja gani ya kwenda haraka haraka mkafukuzana na imamu? Kuna haja gani labda? Kwani wewe unaweza ukamaliza swala kabla imamu? Kwa hiyo hizo haraka zako hizo zina maana gani? Na umeambiwa idha kabara fakabbiru, matendo yako wewe yaje baada ya matendo ya imamu. Kwa hiyo wewe fanya spidi zako utakazofanya, lakini breki ni bewa la mwanzo ambako ndio kuna driver, si ndio? Mpaka afike yeye. Ni jambo ambalo haliwezekani kwamba wewe uko bewa la mwisho huko, akiwa unalazimisha wewe ndio ufike mwanzo. Kwa hiyo msubiri imamu, subiri imamu. Na hapa kuna mambo mengi hapa yanapatikana hapo. Watu mara nyingi sana huwa jambo hili au wengine, ndio maana mimi huwa napenda kulizungumza sana mara kwa mara wakati mwingine, musabaqatul imam al-amd, watu kumtangulia imamu. Imamu akisema Allahu, yani maana yake Allahu, hajamaliza akbar tayari mtu ashagusa chini tayari. Kuna kazi hapo.
Msubiri imamu afike, Allahu akbar. Kama wanavyozungumza masahaba, la yanhani ahaduna, alikuwa abonyei mmoja wetu mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam amefika katika sehemu yake. Yaani utakaposikia Allahu akbar, yani sikiliza kwanza takbira, alafu ndio toka wewe nenda. Lakini ile Allahu, yani tayari wewe uko mbele, imamu bado takbira haijaisha, tayari ushagusa chini. Unakimbilia nini? Kwa hiyo maana tafsiri yake wewe unafanya makusudi, swala yako inaharibika. Innama ju'ila al-imamu liutamma bihi, hakika amewekwa imamu ili afuatwe. Na hata ukisema kadhalika liutimma bihi, ili imamu ndo atimize swala zetu, au sivyo? Yeye ndio yuko mbele, yeye ndio anatakiwa afuatwe imamu, kwa sababu yeye ndio mwenye kutimiza swala zetu. Barakallahu fikum, wallahu a'la wa a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin. Hapo subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.